Niwapongeze sana Wizara ya Ujenzi na TANROADS kwa kazi hii kubwa walioifanya ya kujenga barabara hii, na pongezi za dhati kwa wakandarasi wazawa waliotekeleza mradi huu, na niitake TANROADS kuendelea kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa ili kuzidi kuwajengea uwezo, lakini pia kufanya uchumi wa nchi hii uzunguke ndani ya nchi yenyewe. Sababu ukimpa kazi mkandarasi mzawa, ukisha kumlipa atakwenda kununua bidhaa kwenye maduka yetu haya na pesa itazunguka humo humo, lakini na yeye atalipa kibarua, fedha inazunguka humo humo. Kibarua ataenda kununua mchele, fedha inazunguka humo humo. Kwa hiyo huu ndio mwendo wa kwenda sasa. TANROADS kwa yale ambayo wakandarasi wazawa wanayaweza, naomba sana wapeni kazi wao. Lakini pia niwapongeze vijana waliopata ajira kwenye mradi huu, wamefanya kazi nzuri. Niliposhushwa pale nikaoneshwa daraja ambalo limejengwa na wakandarasi wazawa na mikono ya vijana wetu wa Kitanzania. Ni daraja zuri, daraja madhubuti. Hongereni sana. Manufaa ya mradi huu wala hayawezi kusemwa sana, wenyewe mnajua kabla mradi na sasa baada ya mradi mambo gani yanakuja kujitokeza, lakini kubwa zaidi ni kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa na kufanya eneo hili lishamiri kwa biashara, lakini pia watu kutoka maeneo mengine wafike kwa urahisi, na hiyo inakwenda kupandisha uchumi wa eneo hili hasa hapa Kilosa mjini. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo pia. Lakini mradi huu umetusogeza kwenye kutekeleza ule mradi mkubwa wa barabara ya Dumila Kilosa Ulaya Mikumi, kilomita kadhaa tayari zimeshajengwa na ni waahidi zilizobaki kuelekea Mikumi tunakwenda kuzikamilisha. Kama ilivyosemwa hapa na waziri kwamba mradi huu unakwenda kuunganisha mikoa kadhaa na kufanya uchumi wa mikoa hiyo uweze kwenda kwa haraka. Ndugu zangu, mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati kwa maendeleo ya miundombinu inayounganisha mkoa huu na mikoa jirani. Tangu mwaka 2021 hadi sasa, serikali kupitia TANROADS imeipatia mkoa wa Morogoro shilingi bilioni 78 milioni 770 na kitu kwa kazi za barabara na madaraja. Hii si pesa ndogo ndani ya miaka mitatu, ni fedha nyingi na kazi zinaendelea. Ni jana tu nilikuwa kule Berege na kwenda kuzindua matumizi ya daraja la Berege, daraja kubwa, daraja la aina yake. Hongereni sana Morogoro.
Mheshimiwa Rais, pia tunakushukuru, barabara hii imegharimu mabilioni. Mheshimiwa Rais, barabara ambayo umeizindua muda mfupi uliopita, serikali yako ya awamu ya sita katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ulileta hapa bilioni 45.6 kuweza kukamilisha barabara hii. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuharibika kwa miundombinu ya barabara nchini kwa mvua za El Nino, si mkoa wa Morogoro peke yake ambayo umeleta mabilioni kwa ajili ya kutengeneza madaraja na makaravati. Wizara tunakushukuru sana kwa fedha ambazo umezitenga kwa ajili ya kutengeneza, kurudisha miundombinu ya barabara mikoa yote ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, umetutengea dola milioni 325 ambazo ni zaidi ya bilioni 800 ili kuanza kazi za ujenzi za kurudisha miundombinu ya barabara ambayo imeharibika kipindi hiki cha kiangazi baada ya kuisha kwa mvua za El Nino. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Tumeanza manunuzi na kufika mwezi ujao, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumekamilisha ili mabilioni haya zaidi ya bilioni 800 ambazo umetupatia Mheshimiwa Rais sawa na milioni 325. Mheshimiwa Rais, tutajipanga kuhakikisha mikoa yote maeneo ambayo madaraja na makaravati yaliharibika tunaenda kuyatengeneza. Mheshimiwa Rais, barabara ambayo umetoka kuizindua ya Rudewa Kilosa kilomita 24 ni sehemu ya barabara ya kutoka Dumila kuja hapa Kilosa kwenda Ulaya kwa Mheshimiwa Londo mpaka Mikumi yenye urefu wa kilomita 142. Lakini Mheshimiwa Rais, barabara hii pia ni kipande cha barabara ambayo inaanzia bandari ya Tanga, inakuja Handeni, Mziha, Turiani, Dumila, inapita hapa Kilosa kwenda Mikumi, Ifakara ambako Mheshimiwa Rais kesho panapo majaliwa watazindua barabara ya kutoka Mikumi Kidatu mpaka Ifakara. Ni sehemu ya kipande hiki ambacho pia umezindua kipande hiki cha Rudewa Kilosa, inaenda Mlimba, Lupembe mpaka Kibena kule Njombe. Ulituelekeza na sisi katika 4R, utekelezaji wa 4R, Mheshimiwa Rais, kwa umuhimu wa barabara hii, wizara tuko katika hatua ya kuifanyia tathmini ili iweze kuwa trunk road, kwa sababu ni barabara kubwa na kazi kubwa ya serikali ya awamu ya sita unayoiongoza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda tunajenga vipande vipande, na itakapokamilika italeta mageuzi makubwa sana ya kiuchumi kwa mikoa ya kaskazini mashariki kuiunganisha na nyanda za juu kusini. Mheshimiwa Rais, barabara hii ambayo umeizindua, kama nilivyosema, sisi Wizara ya Ujenzi pia tunatekeleza 4R kwenye rebuilding. Mheshimiwa Rais, ulivyoangalia takwimu fedha ambazo zinaenda kwenye sekta ya ujenzi, ukupendezwa na asilimia kubwa ya fedha kwenda kwenye wakandarasi wa nje, ukaelekeza Wizara ya Ujenzi tuje na mkakati wa kujenga mazingira wezeshi ya kuwasaidia makandarasi wa ndani. Mheshimiwa Rais, katika vision yako ya kuwasaidia wakandarasi wa ndani, barabara ambayo umeizindua ya kilomita 24, ninafurahi kuripoti kwako barabara hii imejengwa na umoja wa wakandarasi 7, wote ni Watanzania. Na Mheshimiwa Rais, hii ni sehemu ya utekelezaji wa dira yako ya kuwezesha makandarasi wa Tanzania kuwa sehemu ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na nitumie nafasi hii niwapongeze wakandarasi hawa wa Umoja JV. Mheshimiwa Rais anaweka njia, anaweka mazingira wezeshi. Niendelee kutoa wito kwa wakandarasi wote, wakandarasi wa Tanzania, tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Haki ije na wajibu. Mfanye kazi kwa weledi, kwa uzalendo na kutengeneza barabara zilizo bora ili kuendelea kulinda imani ya Mheshimiwa Rais kwenu.
Mheshimiwa Rais, Dumila Kilosa Ulaya Mikumi yenye kilomita 142 ni barabara ya mkoa inayounganisha barabara kuu mbili muhimu katika uchumi wetu. Barabara hizo ni barabara ya Shoroba ya Kati ambayo inakwenda Dodoma, ambayo inaunganika pale Dumila, lakini kuna barabara nyingine kubwa ya kwanza tunaita T001 katika eneo la Mikumi. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana inaunganisha hizi barabara zetu kuu mbili kiuchumi. Mheshimiwa Rais, usanifu wa kina na uandaaji wa nyaraka za zabuni wa barabara hii ya kilomita 24 ulifanywa na kampuni ya kizalendo ya Crowntech Consult ya hapa hapa kwetu Tanzania, na imejengwa kwa kuzingatia viwango vya usanifu kwa mujibu wa ujenzi. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii umefanywa na kampuni za wazawa ambazo ziliunganika pamoja wakaunda joint venture au umoja, na kampuni hiyo ikaitwa Umoja Kilosa, ambayo ni muunganiko wa makampuni ya makandarasi 7. Na vile vile mhandisi mshauri ilikuwa kampuni ya kizawa ya Pidaeli JV, na yenyewe ikiwa ni washauri wa ndani wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, barabara hii imejengwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 45.6 ikihusisha gharama zote za ujenzi, usimamizi na fidia.